Ndugu yetu kabisa wa faida Babu Idi, na leo tuna mengi ambayo tunataka tuyajue pia, kwa sababu mjini kumekuwa kumewaka moto. Babu Idi, ukiwa mmoja wa wadau mbalimbali ambao wanavumbua vitu ambavyo vimejificha kwenye tasnia ya habari. Leo bwana, kuna habari ambayo imekuwa iko ya hot sana kuhusiana na Paula na watu wamezungumza mengi sana. Tunataka hili kwanza tulifahamu kutoka kwako Babu.
Nimeiona pia, nimeona ni kitu ambacho kimetrend, ni kitu ambacho kimeenda. Paula ni mtoto wa mjini sasa hivi tunamuongelea kwa sababu amekuja kwa kasi mjini na akashinda dada zake, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia katika muda mfupi biashara yake imekuwa na base kubwa. Sasa tuangalie biashara imepatikanaje, kwa jasho ama kwa kupewa. Umeshanifahamu vizuri, lakini tunachoangalia ni ile outcome, tunaangalia matokeo ambacho kimetokea. Kwa hiyo kimsingi Paula ameweza. Tunajua wengi madada zetu wa Bongo wengi ambao ni majina wameshindwa kufanya kitu ambacho amekifanya kama yeye, kuwa na biashara kubwa kwa muda mfupi, japo umelipata ama umepewa. Kwa hiyo ni vyote kwa vyote ni kitu cha heri, nimekiona na nimeona pia katika mitandao kaolewa na kaonyeshwa kwenye ndoa. Kwa hiyo tumeaminishwa kwamba ni ukweli.
Sasa hii ndoa lakini Babu Idi imekuwa na maswali mengi. Kwa nini imefanyika kwa siri sana?
Imefanyika kwa siri. Kwanza ina pande mbili, kwa sababu unajua always ukiwa Bongo Movie ni Bongo Movie tu. Umeshanifahamu vizuri. Mimi sitaki kukubali moja kwa moja, ila nahisi kwenye ndoa kuna chupi chupi pia ndani yake. Umeshanifahamu vizuri. Kuna chupi chupi, Kuna vitu vingi ndani yake hapo, kwa sababu bwana harusi kafichwa, kufichwa kwa bwana harusi, lakini japokuwa sio tatizo, lakini Paula kazidi madada wengi wa mjini ambao tunawajua, kazidi, kaja kwa kishindo kwa muda mfupi, ana duka kubwa, anafanya vitu vya maana, umri wake mdogo. Unajua mimi mwenyewe ndevu zangu nimemzidi, lakini unajua zile haijalishi amepata, ametafuta kwa jasho ama kuna kupewa, unajua zile matoleo, ushanifahamu vizuri. Lakini kimsingi ni kwamba kapambana, katengeneza namna yake, na yeye siku zote huwaga anatusisitiza, namsisitiza Juma, anasisitiza hey, Babu Idi, mimi naona kweli dada zangu wanavyonani, mama zangu naona, maana ni mama zake tena sio dada zake, ambapo alipoishia nini na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sitaki kuwa katika mapito kama hayo tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo hivyo, Paula akajiwekea standard na jana kaingia kwenye jambo lake, japokuwa moyo wangu bado haujafyatuka kukubali moja kwa moja, lakini kama ndoa tunasema ni jambo la heri, ndoa ni jambo kubwa, ndoa ni jambo zito. Kwa hiyo kama kafanikiwa kuingia kwenye ndoa, basi tumtakie kila la heri. Na mumewe jina yake si mnafahamu, anaitwa Bwana Ali. Bwana Ali, na kazi yake kama mfahamu yule bwana ni, kwanza sio Mtanzania yule bwana, yule bwana ni Mnigeria. Na connection imetoka wapi? Connection imetoka kwa baba mkwe. Yani nani tuseme kwamba yani kwamba Paula bwana wa mama yake ndo katika link up. Unakumbuka safari za Dubai hizo wapi na wapi, ndo Bwana Ali kapatikana. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo wameunganishwa kutokana na penzi ambalo nani la mama. Na kitu kizuri, mapenzi yanachipukia popote. Hiyo Bwana Ali ni pilot, unajua ni na nini wanaita rubani. Ni rubani Dubai, vile vindege, lakini sio rubani wa ndege kubwa, situtishe, ni vile vindege vile vya kutembeza watu Dubai vile. Ndio unakuta mara kwa mara Dubai nini na nini. Na mwisho wa siku tumeambiwa kwamba Paula wanakwenda kuishi Dubai baada ya sherehe yao kupita pale Mlimani City. Basi tuwatakie kila laheri kama ni kweli.
Sawa, lakini tunajua Paula bado mdogo sana na tulikuwa tunataraji kumuona akiendelea na masomo yake. Unahisi labda Babu Idi hii ndoa iko sawa?
Paula tayari kashafikia umri kwa sababu anaenda chuo, na ambacho hamkijui wengi, na leo tuiseme hapa kwa niaba ya mimi, kwa sababu nimepewa na msemaji wa familia Jumalokole, familia ya Masanja, msemaji, ni kwamba Paula ile masomo ya udaktari ambayo alikuwa anasomea Uturuki, sio kwamba alirudi hivi hivi, alifeli. Umenielewa vizuri? Alifeli. Kwa hiyo katika kufeli, unajua masomo ya udaktari ukifeli inabidi ukae tena urudie miaka 2 utafute foundation ili uweze kukaa pale. Maana udaktari sio kama umbea, umenielewa vizuri. Kwa hiyo Paula alifeli. Ye mwenyewe akaona miaka 2 itanikosesha mimi fursa nyingine. Kwa hiyo kaamua kupiga shortcut.
Kwa hiyo kaamua kuolewa.
Kama masomo yamekushinda utafanya nini tena? Wewe mbona masomo yamekushinda unashika mic hapo?
Babu Idi hapo sasa.
Ushafahamu vizuri.
Kitu kizuri ambacho mimi nafurahi, tunaona watu wanatembelea fursa. Mama alikuwa yuko kwenye sehemu nzuri na amemweka mtoto wake kwenye sehemu nzuri. Lakini haya mahusiano ya Paula tunaona alikuwa na Rayvanny. Rayvanny tunajua ni msanii ambaye alikuwa na mtonyo mkubwa sana. Unahisi labda jamaa amemzidi sana Rayvanny kwenye kipato?
Ya kiukweli kwenye kipato Rayvanny kazidiwa, na Tuseme hivyo kwa sababu kwenye kipato Rayvanny kazidiwa. Hata mimi nikija kuwa na pesa nyingi kama Rayvanny, manake nitakumbuka nilipotoka kwenye misoto. Kwa hiyo lakini huyo bwana Ali nafikiri katika upambanaji wake kazikuta pesa pia, kwa sababu ni kijana ambaye ana miaka 28 hivi, ni makamo yetu hivi, au sio? Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba Rayvanny amejisemea Jumalokole kwamba amekaa pale amezubazubaa, watu wamechukua, yeye anavaa makoti anaenda wapi sijui na nini kuimbaimba sana, watu wamechukua mzigo. Kwa hiyo tunaangalia fursa, kwa sababu kuna kitu kimoja, unaweza ukawa na mahusiano na mtu. Mimi kuna kisa nakijua kabisa, of course ni kingine ni cha kwangu kabisa, katika mahusiano nyuma huko muda mrefu. Mimi ndio kwanza natoka zangu namaliza advance, sina mbele wala nyuma, na mimi nasubiria niamke nyumbani, nikute vitafunio nyumbani, ninywe chai, niende kwenye mizunguko mingine ya kawaida wakati nasubiri matokeo. Anatokea bibia na kukomandi umuoe, unamwambia bwana, mimi sina uwezo wa kukuoa kwa sababu maisha yangu bado hayajakaa vizuri, lakini kama wewe unaona una mtu ambaye anaweza akakupa fursa ya kukuoa, basi go ahead, kwa sababu nisikunyime fursa yako kuoa, kwa sababu mimi siwezi kukumaintain, sio lengo langu kuoa kwa sasa hivi mpaka nijiweke sawa. Inaruhusiwa kumruhusu mtu tu aende. Kwa hiyo kama kimsingi imetokea hiyo neema na Rayvanny mwenyewe anajua, angemchelewesha kijana wa watu, angemchelewesha binti wa watu, basi kama kaolewa ni jambo la heri. Wote tunataka ndoa, tunataka mwanamke awe na kiongozi. Pengine migogoro ambayo inatokea, unajua sometime mwanamke mnamuona labda anasumbua ama katoka huku kaenda huku katoka huku, ni kwa sababu hana mahusiano thabiti. Lakini unapopata na mwanaume wa kukutuliza chini, basi unakuwa upo katika misingi mizuri zaidi. Ndio maana tunasema kwamba mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, alijal kawamuna ala nisa. Yani hata mwanamke awe na pesa kiasi gani, awe na elimu kiasi gani, mimi sina pesa, sina elimu, bado mimi nitabaki kuwa kiongozi wa huyo mwanamke. Kwa hiyo wanawake wanahitaji viongozi, ndio maana ndoa ikawepo. Kwa hiyo inshallah Paula akapata wake basi na akabadilisha dini, unajua hilo
Babu Idi, unahisi ndio nilikuwa naenda huko. Unahisi mpaka hatua ya Paula kubadilisha dini kwenda kwenye dini ya Uislamu ilikuwa ni rahisi sana?
Haikuwa rahisi kwa sababu ni ngumu kidogo, lakini kwa sasa hivi kidogo wazazi, kila mtu ameelimika, kila mtu ana uhuru, na nchi yetu imetoa uhuru, kila mtu anaruhusiwa kufuata imani anayoitaka yeye. Unaweza ukatoka kwenye Uislamu ukaenda kwenye Ukristo, unaweza ukatoka kwenye Ukristo ukaenda kwenye Uislamu. Ndio kama unavyoona Paula ametoka kwenye Ijumaa ya Majivu last week kuingia kwenye Kwaresma, leo mtonyo umeingia kati, kabadilisha dini kaingia kwenye Uislamu, na sasa hivi aitwa Bi Aisha Kajala. Bi Aisha Kajala. Sio Paula, ni Bi Aisha Kajala.
Kwa hiyo tunamtarajia kwenye mwezi wa Ramadhani na atafunga.
Anafunga. Kuna nafikiri si ndoa ya uji kabisa, ndoa ya Ramadhani. Unaendaje Dubai hivi hivi wewe? Kule ni Arabia, ndio kutana na mavyombo kule. Unaendaje Dubai bila wewe? Wewe ndoa ya uji kabisa, ndoa ya kwenda kufunga hii.
Okay,
Kwani tumekubaliana kwamba nani ukumbini mwezi wa 5? Tuache mwezi wa Ramadhani, hii ndio wako inaenda kukumnani. Unajuaga Al Habibi come to Dubai, vyombo 100 watu wamefuturu. Kwa Paula pale ashike vyombo pale sasa. Sio kila siku kuchanua magauni sasa, shughuli ipo kule sasa. Hatari.
Okay, Dubai.
Benga hiyo.
Hapa hapa umezungumza kuhusiana na uchumi wa Rayvanny kwamba huenda pia kipato chake hakijaweza kutimia kwenye kumhudumia mke sasa, kwa sababu wewe mwenyewe umetoa mfano kipindi uko advance umemaliza, uliweza kumruhusu mwanamke kwamba bwana, unaweza tu kaenda kuolewa.
Akaolewa.
Unahisi Rayvanny naye alitakiwa atumie ujasiri kama Babu Idi aliotumia?
Ya, ujasiri ulitakiwa kwa sababu kama unavyoona ukimchelewesha mtu kuna mambo ambayo tumehusiwa katika dini na katika maisha ya kawaida. Kwanza katika dini wanasema mtu akifariki usimcheleweshe kwenda kumuhifadhi, kwa sababu unavyomchelewesha hujui kule anachokiona kule ndo pepo inamuita namna hii. Yani alikuwa mtu wa matendo mema, nakuta mito ya maziwa inapita pita, mvinyo unapita, oya hatari PK ndugu yangu. Nyie mnielewa vizuri, unakuta sio mananasi anaanguka, unajua. Kwa hiyo mnamchelewesha pale, mnavyoanza nyie mnalia, mwenzenu kule anachokiona ni kitu kizuri. Au labda mnamchelewesha vile, kumbe zile adhabu angeweza kumalizana na rungu kwanza, la kichwa umeshanifahamu bila, akatulia kwanza kidogo. Sasa mda kumpa mnakutana na adhuri pamoja na alasi. Kwa hiyo tunahusiwa. Alafu kingine jambo la ndoa, kwa sababu ni jambo la kheri, Mwenyezi Mungu kalihimiza muoane. Mkitokea mmependana mpendane, muoane, na ukitokea mmeachana muachane kwa wema. Kwa hiyo mnapoteza, pengine labda kuna mtoto ambaye angetakiwa kuzaliwa kipindi ambacho nyie mnasema tunafunga ndoa saa 10, mtoto anakwenda kuzaliwa kumbe saa 10, maana mshafunga ndoa tayari, unajua kila kitu kinaruhusiwa. Angezaliwa mtoto saa 10 angekuwa mwema zaidi, lakini kumbe mnavyowachelewesha wanandoa anaweza kaenda kuzini hapo. Kwa mtoto atapatikana nje ya ndoa, ikawa tatizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitokea tu mtu anasema bwana, wewe umeshindwa, unaona kabisa muda wako haukuruhusu kwa muda huo kuoa, Ruhusu, ruhusu, ruhusu mwanamke aondoke. Mwisho wa siku basi fanya tu ujasiri, kwa sababu pengine haikuwa ya kwako. Usimcheleweshe, kwa sababu anapopata riziki nyingine kama binti mwenyewe karidhia, mruhusu, kwa sababu umeshindwa kumwendo. Yeah.
Tumeona sasa hivi familia ya Mama Masanja imeamua sasa hivi kutulia kwenye upande wa sanaa bwana, hawataki tena wasanii, wameamua kuwatafuta watu ambao wenye nyadhifa zao. Unahisi labda Kajala aliangalia nini? Kelele zimekuwa nyingi, maana alikuwa yuko na Harmonize, mbanga zilikuwa nyingi hapa kati.
Aliangalia vingi kwa sababu ushasema wasanii ni sanaa ilikuwa inatembea. Sanaa obvious inatembea, umeshanifahamu vizuri. Sanaa tutautana, riziki yangu hapa patu kwa patu, mara si nini mzee utaniacha, tunaimbiana, tunafanya nini, lakini kimsingi tuseme jamani, sanaa yetu ya kibongo bado hatuishi kiuhalisia. Wasanii wengi bado hawapo kiuhalisia yale ya maisha ambayo tunakuwa tunahadithiwa kama wenzetu ambavyo wanaishi au tunavyoona kwenye mitandao, tunavyoona kwenye maisha, bado. Kwa ni ile tu kuvumiliana chupli chupli vile vile maisha fanye nini? Yaende. Na maisha ya Tanzania, kwa sababu maisha ya usanii ya Tanzania manake ni kuna kutoboa kwa bahati nasibu, sio kwa mipango. Yaani imetokea tu pia mapo po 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 po, mbona umeshalala nahitaji dawa. Unafikiri alijipanga yule? Yaani kuona tu mapopo imefanya nini? Imeenda. Sasa mapopo usirudie tena mapopo kama yale. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo inapotoboa ndo pale pale una take advantage, una take fursa. Kwa hiyo bado nafikiri baada ya Mwana FA kuingia kwenye uongozi itatengeneza sasa iwe wenzetu wanajua kabisa kwamba nikitoa ngoma hii litanifikisha sehemu fulani, ngoma hii itanifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo kimsingi bado papatu papatu ya maisha. Sisi maisha ya kisanii ya kupanda na kushuka. Na unajua dada zetu, ukikosa wanaondoka, ukipata wanarudi, ni kawaida.
Babu Idi, hapo hapo unahisi labda Harmonize chanzo cha kuachana na Kajala kushuka kiuchumi kwa?
Watu wameporomoka. Mzigo mporomoka umeisha.
Kwa hiyo Kajala ameshindwa kuvumilia.
Wewe sasa kuna lebo kabaki nani?
Ibrah.
Na ule hana pa kwenda.
Babu Idi, hapo hapo. Kwani unahisi chanzo cha yeye kupunguza wasanii ni kwa sababu pesa imeshuka?
Sasa unashindwa kumanage. Unashindwa kumanage. Manake msanii, manake unavyomsaini msanii kimsingi manake unamuweka. Manake ni karata unacheza. Project hii iende ama project hii isiende. Kwa maana isipoenda nitakupunguza. Kwa nini kupunguze wakati inaweza kawa tumefeli tuangalie ijayo.